Kweli Yesu amefufuka. Kipekee nipende kumshukuru Mungu kwa neema aliyotupa kufika siku ya leo. Pia nipende kushukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu wa kiroho Apostle Gideon Ligate na wachungaji wengine wote pamoja na watendakazi katika shamba la Bwana. Asubuhi ya leo tutakwenda kujifunza, kichwa cha somo kinasema Mungu ni mwema. Mwambie jirani yako Mungu ni mwema. Hii salamu sio ngeni kwetu. Mara nyingi tukisema Mungu ni mwema tunasemaje? Mungu ni mwema wakati wote. God is good all the time. Hebu mpige Bwana shangwe na vigelegele. Hallelujah. Basi tutaangalia andiko linatoka kitabu cha Nahum, Nahum 1 mstari wa 7. Nahum 1 mstari wa 7 nao nasema Bwana ni mwema, ni ngome siku ya tabu, naye huwajua hao wamkimbiliao. Bwana ni mwema, ni ngome siku ya tabu, naye huwajua hao wamkimbiliao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nahumu anatuambia kwamba Bwana ni mwema. Na ukiangalia hapa kwenye Biblia the way walivyoandika hii Bwana, wameandika kwa capital letter, ikimaanisha ni Bwana wa mabwana. Hallelujah. Ni mfalme wa wafalme. Hallelujah. Jemedari wa vita. Hallelujah. Simba kabila la Yuda, mshauri wa ajabu. Ana majina mengi sana, lakini Nahumu anatuambia Bwana ni mwema. Bwana akiwa ni mwema kwako, lazima kuna matendo mema ameyatenda kwako. Nahumu kusema kwake ya kwamba Bwana ni mwema ni kwa sababu kuna matendo aliyatenda kwake. Ndio maana ana appreciate kusema Bwana ni mwema. Hata hapa wana ADM, Bwana ni mwema. Hallelujah. Tumeona watu wakifunguliwa waliokuwa kwenye vifungo, ule ni wema wa Bwana. Hallelujah. Hata katika situation ambayo tulikuwa tunapitia kuhusu eneo letu hapa, tumeona Bwana ni mwema. Hallelujah. Hallelujah. Ningesikia shangwe na vigelegele wale wanaokiri kwamba Bwana ni mwema. Kuna wengine walikuwa na shida kuhusu uzao, lakini Bwana amewafungua, sasa hivi wananyonyesha. Kwa nini usiungane na kusema na Nahumu kwamba Bwana ni mwema? Hallelujah. Wengine walikuwa wanatafuta kazi, lakini tunavyoongea sasa hivi Mungu amewafungulia malango, amepata kazi. Bwana ni mwema. Hallelujah. Kwa hiyo tuna kila sababu za kusema Bwana ni mwema. Lakini kuna wengine kwao Bwana sio mwema. Itakuwa ni vigumu sana kusema kwako Bwana ni mwema huku ukiwa unawategemea wachawi, unawategemea waganga, unategemea miungu mingine. Hauwezi ukaona wema wa Bwana katika maisha yako. Utakuwa unasikia tu kama hivi tunavyohubiri kwamba Bwana ni mwema, ila kwako wewe huwezi kuona wema wa Mungu. Tunaposikia habari kama mtumishi baba yetu wa kiroho Apostle Gideon Ligate, lazima nyuma kunakuwa na utendaji wa kiungu. Ndio maana tunasema ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaposikia Bwana ni wema, lazima kuna matendo mema ambayo aliyafanya. Ndio maana tuna akili ya kusema Bwana ni mwema. Ukifungua kitabu cha Yohana kwanza, Yohana kwanza sura kwanza, nao nasema hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ukitaka kuona wema wa Mungu maishani mwako, lazima neno la Mungu lipate nafasi ndani ya moyo wako. Neno la Mungu lipate nafasi ndani ya moyo wako. Daudi anasema, moyoni mwangu nimeweka neno lako ili nisikutende dhambi. Kwa hiyo kama ili asimtende dhambi, ina maana kuna matendo mazuri anatarajia kutokana na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi wanahangaika na hali yao, Ni kwa sababu hawajalipa neno la Mungu nafasi ndani ya moyo wao. Kwa sababu Mungu anaangalia neno ili apate kutimiza. Amwangalii jirani yako, anaangalia neno. Kwa hiyo anapoangalia neno likiwa ndani ya moyo wako, inakuwa ni rahisi zaidi kutimiza kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kwenda kwa miungu mingine lakini usione wema wao katika maisha yako. Lakini peke yake Mungu ndio anaweza akaonyesha wema kwako. Kuna watu waliwategemea rafiki zao wa karibu, wengine waliwategemea wachumba zao, wengine waliwategemea ndugu zao, lakini mwisho wa siku wakawaumiza, wakashindwa kuwaonyesha wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unapoliweka neno la Mungu ndani mwako, haijalishi marafiki zako watakutendea mabaya mangapi, haijalishi ndugu zako watakutendea mabaya mangapi, ila hauwezi ukaondoka katika wema wa Mungu maishani mwako, kwa sababu Bwana umempa nafasi ndani ya moyo wako. Haleluya. Haleluya. Ukifungua kitabu cha Yeremia, Yeremia 11, sorry, tutaanza Yeremia 29. Yeremia 29 mstari wa 11. Yeremia 29 mstari wa 11 nao unasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Ni mawazo ya amani na wala si mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yoyote anaokuwazia mema, kabla hajatenda neno, hajatenda jambo lolote, linaanza kwenye kukuwazia. Kuna mtu mwingine unaweza kuwa umekaa naye hapo, lakini ndani ya moyo wake anakuwazia mabaya. Jambo lolote kabla lijatokea kwenye ulimwengu wa mwili, linaanza kwenye ulimwengu wa roho, kwenye kuwaza. Na hapa tunaona Yeremia anatuambia 29 mstari wa 11, maana nayajua mawazo niwawaziao ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya. Ikiwa Mungu anakuwazia mawazo ya amani ambayo sio mabaya, matendo mema kwenye maisha yako ni sehemu ya maisha yako, ni kwa sababu Mungu anakuwazia mema. Kuna watu wengine walilala jana usiku wala kuomba, ameenda tu akajiangusha kitandani, lakini leo ameamka akiwa salama. Lakini kuna wengine walilala kama wewe ulivyolala hivyo, lakini usiku walivyokutana navyo wanajua wao na mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Wapenda, katika maisha yetu kuna siku zile za mwisho. Kuna kipindi unapitia kwenye maisha yako ambacho we mwenyewe unasema kwa kweli hapa bila msaada wa Bwana nisingeweza kuvuka. Na kila mmoja ana vipindi vyake anapitia. Kuna mwingine anapitia kipindi cha ndoa, kuna mwingine anapitia kipindi cha biashara, kuna mwingine anapitia kipindi cha huduma kigumu. Na pasipokuwa mkono wa Bwana tusingesema leo kwamba Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakumbuka kipindi kile ambapo nilipooa, baada ya kumaliza contract wakaniambia tunashukuru kwa ushirikiano wako. Nimeoa ndoa na miezi miwili tu. Mimi sina kazi, mke wangu pia nikamwambia aache kazi. Mwingine anasema, unaambia aache kazi. Nilimwambia aache kazi kwa sababu bosi wake alikuwa anamhitaji kimapenzi. Kwa hiyo nikamwambia aache kazi. Tukamtafutia kazi kwingine. Kwa hiyo kipindi anatafuta kazi, mimi sina kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kipindi kigumu, tupo tumepanga Ndio tumeanza maisha. Lakini ashukuriwe Mungu, ile siku ambayo ninakuja na barua ya kuonyesha kwamba tunashukuru kwa ushirikiano wako, kesho yake na yeye akaitwa ofisini kuanza kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini nisiseme Mungu ni mwema? Sasa unaweza ukapata picha. Kama hujapitia situation huwezi kunielewa. Kwa hiyo mama anaenda kazini, baba yupo nyumbani. Kipindi natafuta kazi, lakini moyoni mwangu nikatafakari. Nikasema ni kweli nina professional vitu nilivyosoma, lakini ndani mwangu nina Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa kipindi kile mimi nikaa nafanya huduma. Na ashukuriwe Mungu akawa anafungua milango. Nikaa nafanya evening glory, nafanya morning glory, ndio nafanya. Ndio ilikuwa kazi yangu. Kwa hiyo mke wangu anaenda kazini, mimi naenda zangu chapa injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu alikuwa anatuonekania. Watu wanakuja na waombea ambao nao wanatafuta kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikiamini, unajua unapofanya kwa ajili ya Bwana, na yeye Bwana anafanya kwa ajili yako. Haleluya. Haleluya. Ninajaribu kukutia moyo wewe ambao umepitia kipindi kigumu. Lakini haikuishia hapo. Alivyobeba tu ujauzito akawa hawezi kula kitu chochote. Kwa hiyo kazi alifanya ndani ya miezi miwili mitatu. Kwa hiyo ikabidi naye asimamishwe kazi. Kwa hiyo kwake kitu kinachoingia mdomoni ni drip la maji tu ndio lilikuwa linaingia katika mwili wake. Kwa hiyo mimi naendelea na huduma, mama naye kazi hana. Najaribu kuonyeshea juu ya mapito. Kwa hiyo tukaendelea mpaka mwaka tukaumaliza. Lakini Mungu alivyokuwa ajabu, tulipoanza mwaka uliofuata akapata kazi sehemu ambapo yeye akuomba, akufanya application, akapata kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tulipata kazi kwa pamoja, yeye akapata huko na mimi nikapata sehemu, na mimi sikufanya application, wote tulipata kazi kwa mfumo huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini usiseme Bwana ni mwema? Nimejaribu kukupa testimony kwa upande wangu, lakini wewe na wewe na yako. Kwa hiyo tunaungana na Naumu akisema kwamba Bwana ni mwema. Bwana ni mwema. Kama unaamini Bwana ni mwema, mpigie Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Ukifungua kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Wathesalonike wa pili sura ya 4 mstari wa 4, nao nasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao wasiamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao wasiamini. Miongoni mwa watu ambao wanashindwa kuona wema wa Mungu ni kwa sababu wamepofushwa fikra zao. Kuna wengine wamepofushwa fikra zao ya kuambiwa kwamba ukija kanisani unapoteza muda. Wamepofushwa fikra zao. Ndio maana wanashindwa kuona wema wa Mungu kwenye maisha yao. Fikra ni sehemu muhimu sana katika maisha yetu. Hivyo ulivyovaa ni kwa sababu ulifikiri namna ya kuvaa, utavaa nguo gani. Kwa hiyo fikra ni sehemu kubwa sana. Wokovu unatokana na kufikiri kwako. The way unapofikiri negative na matendo yako yanakuwa ni negative. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unafikiri Mungu hawezi kukusaidia, na wewe kweli huwezi kuona msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Kama wewe unafikiri huu wema tunaohubiri mahali hapa sio halisia kwenye maisha, basi huwezi kuona uwema kwenye maisha yako. Utakuwa unasikia tu, lakini kinachofanyika ni shetani anawapofusha fikra zao ili watu wasiamini. Wanaamini kwa miungu mingine, wanaweka imani kwa wanadamu, na maandiko yanasema mtegemeo mwanadamu amelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea anasema usiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Mahubiri tunaachilia mahali hapa, ikiwa ni Jumatano, ikiwa ni Jumapili, hii ndio injili yenyewe ambayo inahubiriwa. Lakini kuna watu wengine Kuja ibadani hawataki, wengine kusoma neno hawataki. Alafu unategemea izukiwe nuru ambayo inaongelewa mahali hapo. Utakuwa tu unasikia kama story kwamba nuru imewazukia watu, lakini kwako huwezi kuona nuru. Baada ya hapo utakuwa unaona giza kwenye maisha yako. Kuna mmoja yupo kwenye mahusiano lakini anaona giza, haoni future, amekaa sana kwenye mahusiano. Lakini tafakari ndani ya moyo wako, neno la Mungu nalipa nafasi. Na Yakobo 1:22 anasema yatupaswa tusiwe wasikilizaji wa neno, maana mtu anaosikiliza neno pasipo kulitendea kazi ni sawa na mtu anaojiangalia kwenye kioo na kusahau jinsi alivyo. Wapendwa, wengi tuna tabia ya kusikiliza neno lakini hatulitendei kazi. Ndio maana tunashindwa kuona wema wa Mungu kwenye maisha yetu. Anajaribu kutuambia Yakobo ni sawa na mtu anaojiangalia kwenye kioo na kusahau jinsi alivyo. Kila siku unajiangalia kwenye kioo, kila siku sura ni ile ile. Kwa hiyo unapokuja hapa unasikiliza ulifanyie kazi, huwezi kuona wema wa Mungu kwenye maisha yako. Huwezi kuona wema wa Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Lakini ninataka nikujuze jambo fulani. Mungu anatumia watumishi wake ili kuonyesha wema. Ndio maana kuna manabii, kuna mitume, kuna wainjilisti, kuna walimu. Kadhalika pia na shetani anatumia watu wake ili kuonyesha ubaya wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukifungua kitabu cha Yohana 4 mstari wa 24, utaona hapa inaongelewa swala la Mungu ni roho, nao wamwabudio yeye nimepaswa kumwabudu katika roho na kweli. Kitendo cha kutaka kuona wema wa Mungu, unapaswa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ndio maana hapa tunapoimba, tunapoabudu, unakuta kuna mwingine anaangalia angalia kushoto kulia kama anataka kuiba kitu hivi. Haja concentrate katika kuabudu. Ukimwambia piga makofi, mwingine amekaa hivi anashangaa tu. Huwezi kuona wema wa Mungu kwenye maisha yako. Kuna wengine wanahudumiwa kupitia uimbaji. Ndio maana kuna ibada unaambiwa kusifu na kuabudu. Kuimba pia ni sehemu ya ibada. Injili ya neno la Mungu ni sehemu ya ibada. Utoaji wa sadaka ni sehemu ya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapaswa uparticipate kila sehemu ya ibada ili uweze kuona wema wa Mungu maishani mwako. Haleluya. Usiseme mimi nasubiri mpaka niombewe. Huwezi jua siku hiyo Mungu kapanga nini kwa ajili yako. Usiseme hivyo. Haleluya. Fungua kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 50 mstari wa 18. Mwanzo 50 mstari wa 18 mpaka wa 20. Tasoma kwa msaada wa Bwana. Nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguuni wakisema, Mwanzo 50 mstari wa 18 mpaka wa 20. Nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguuni wakisema, tazama sisi tu watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Ninyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoka taifa kubwa kama ilivyo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaweza wakaja kwenye maisha yako, yamkini ni ndugu zako, yamkini ni watu wa karibu ambao nao wakakutendea mabaya, lakini kwa sababu umesimama vizuri na Mungu, yale mabaya kwako yakafanyika kuwa mema. Tunajua habari za Yusufu, walimtendea mambo mabaya mengi tu, walimuuza na ndugu yake mwingine alipanga mpaka wamuue, lakini katika plani zao zote wanazotengeneza hawakujua kwamba wanatengeneza kusudi la Mungu katika maisha ya taifa zima. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kwenye maisha kunawezekana kuna mambo mabaya yanakuja kwako, lakini ukawa unakemea, unaomba na kufunga, lakini hayatoki. Ni kwa sababu gani? Mungu anakusudi katika hayo mambo mabaya ili uweze kupiga hatua moja kwenda mbele zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yuda alimsaliti Yesu. Lakini ukisoma kwenye Biblia kwamba Yuda aliingiliwa na shetani. Baada ya kuingiliwa na shetani ndio akamsaliti Yesu. Kitendo cha kumsaliti Yesu ndio kilisababisha mpaka siku ya leo tunasherekea kwamba Yesu amefufuka. Haleluya. Kwa hiyo kuna wabaya wanaweza wakaja kwenye maisha yako, lakini kwa sababu umesimama na Mungu, yale mabaya kwako yanakuwa ni faida kumpa Mungu utukufu. Haleluya. Haleluya. Kuna mwingine anasema sasa mtumishi unaposema mwema, mimi mbona nimeomba, nimekemea hii situation ninayopitia haitoki. Nataka nikujulishe, hiyo situation unayopitia ndio daraja. Ndio daraja la kuvuka ng'ambo. Wanaoniamini nisikie shangwe na vigelegele. Hiyo hali unayopitia ndio daraja la kuvuka ng'ambo. Haleluya. Kwa hiyo usifadhaike ndani ya moyo wako. Amini ya kwamba Bwana alimaliza pale Kalvari. Haleluya. Ndio maana tunasherehekea leo wema wake maishani mwetu. Fungua kitabu cha Luka 22 mstari wa 3. Luka 22 mstari wa 3. Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale senashari. Kwa hiyo Mungu anaweza akamtumia mtu wa karibu yako kutimiza kusudi la hatima yako ili upate kuona wema kwenye maisha yako. Ndio maana nikawapa mfano hapo. Inawezekana upo na jirani yako pale anakusumbua kweli. Unaomba, unafunga, unakemea, lakini haondoki pale. Kumbe Mungu anakusudi kupitia jirani akupandishe viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka habari za Farao, aliwang'ang'ania sana. Aliwang'ang'ania sana Waisraeli. Mapigo yakatokea mengi. Lakini bado Mungu huyo huyo ndo alifanya moyo wa Farao uwe jiwe, ili apate kuonyesha kusudi lake katika lile taifa la Israeli. Na mwisho wa siku aliwasambaratisha katika ile bahari na kumbukumbu lao likafutika. Sijajua wewe mangapi umepitia ambayo unanungunika ndani ya moyo wako. Lakini ninachotaka kushauri, katika udhaifu ulionao, katika kusoma kwako neno kwa kupapasa papasa na kwa kuomba kwa kudokoa dokoa, hivyo hivyo Mungu bado ni mwema kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Waisraeli walifika mahali wakamnungunikia Musa. Lakini Musa akamwambia Mungu, huna nini mkononi mwako? Wewe una nini mkononi mwako? Hatuna kitu kingine zaidi ya neno la Bwana. Neno la Bwana ndo linatuvusha maisha yetu jinsi tulivyo. 100% ni neno la Bwana. Mbingu na nchi ziliumbwa kwa neno. Wewe mwenyewe uliumbwa kwa neno, mimi na wewe tuliumbwa kwa neno. Mwingine anasema sijakuelewa. Kitabu cha Mwanzo inasema na tumfanye mtu kwa mfano, na tumfanye. Baada hapo ndo akaja kumfinyanga. Lakini walianza kusema na tumfanye. Ina maana waliumba kwanza kwa neno. Hivyo ulivyovaa ndani ya moyo wako, ulisema kwamba leo nitavaa nguo fulani, ndio umevaa hivyo. Haleluya. Kwa hiyo neno lina nguvu katika maisha yetu. Ukifungua kitabu cha Yohana 1 mstari wa 13, nao unasema waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Katika maisha haya tunaoishi, kuna watu wamezaliwa kwa mapenzi ya Mungu, nao wapo kwa ajili ya kutimiza ule wema wa Mungu katika maisha yetu. Wapo nao ni watumishi wa Mungu, mitume na manabii, walimu wa neno la Mungu ambao wamezaliwa kwa kusudi hilo. Lakini wapo wengine ambao ni waongo, wanatumia ni kama kivuli ili kuweza kujipatia fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kuweza kujipatia fedha. Ukisoma andiko nasema na ngome, anasema hapa katika Naumu 1 mstari wa 7. Bwana ni mwema, ni ngome siku ya tabu. Ngome maana yake ni jengo mahususi kwa ajili ya lengo la kujificha dhidi ya maadui. Kwa hiyo Bwana anapokuwa ni ngome, anakuficha. Ni vile tu hatujafunguliwa macho ya rohoni. Adui anatutafuta sana. Huwezi jua asubuhi ya leo labda alikutegea mitego usifike hapa, lakini Bwana amekuficha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine anasema mtumishi, sijakuelewa.
Bwana anakuficha kwenye ulimwengu wa roho. Yamkini leo ulitaka kupanda gari fulani, ndani yako unasikia Roho Mtakatifu anakuambia usipande hilo gari. Na ukapanda gari lingine, unashangaa ile gari ikatokea ajali. Bwana amekuficha. Haleluya. Haleluya. Wengine wakupanga kuja leo, akasema mbona nikae tu nyumbani nipike niandae kwa ajili ya sherehe. Haleluya. Lakini kutokana na ile hali wewe ukasema hapana, ndani yako akwambia hapana, Roho Mtakatifu anakushuhudia anakuambia hapana, nenda ibadani. Ukashangaa hata wageni walipokuja hujui, ukawapa ndio hiyo kazi ya kupika hapo, ukaja hapa kanisani. Haleluya. Bwana amekuficha ili uweze kupata neno la Mungu, uweze kuona wema wake maishani. Hebu mpigie Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Huwezi jua labda Bwana alikuepusha na kuungua leo jikoni. Amekupusha. Wewe hujui, ila Bwana amekuepusha. Ukiendelea nasema naye huwajua hao wamkimbiliao. Wapendwa, katika maisha tunaoishi Bwana anajua wanaomkimbilia. Sasa ni hatari sana kama kila siku unakuja kanisani afu Bwana hakujui. Ni hatari sana. Unakuja kanisani afu Bwana hakujui. Au watu ni wa design gani? Watu ambao wamekaa mguu mmoja huku mguu mmoja huku. Anatoka ibadani hapa, baadaye tunamkuta kwa waganga. Anatoka hapa ibadani, baadaye tunakuta kwenye mambo mengine ambayo hampi Bwana utukufu. Mungu wetu sio Mungu wa michanganyo. Haleluya. Na wengine ndio maana anashindwa kuona wema wa Mungu ni kwa sababu ya michanganyo. Watu wanajichanganya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani Bwana akujue siku ya leo. Haleluya. Bwana akikujua basi amini ya kwamba wema wa Mungu kwako utakuja automatic. Haleluya. Bwana akikujua amini ya kwamba Bwana atafanyika kuwa ngome kwenye maisha yako. Haleluya. Atafanyika ngome kwenye watoto wako. Haleluya. Bwana atafanyika ngome kwenye biashara yako. Haleluya. Wengine biashara zao zikifa, wewe zako bado zinastawi. Haleluya. Ni kwa sababu Bwana ni ngome. Haleluya. Nimejaribu kutafakari kipindi kile cha corona, kuna watu walikuwa na pesa nyingi lakini wakaondoka na ugonjwa. Kama sio Bwana kuwa ngome kwako ni nini? Najaribu bado kukutafakarisha. Nakumbuka kipindi kile bado tunafanya huduma, tunaimba katika hali ile ile. Lakini kuna wengine hata kushare mic, tulikuwa tukishika mic hivi unapulizia dawa ndio unaitumia. Lakini kuna wengine hata kushika mic hawashikagi. Wewe anaingia kwenye gari afu ugonjwa ukampata akaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna wengine wapo humu walipata ugonjwa huo, lakini Bwana akawapigania. Sio kwamba wana hela sana, akawapigania na wakapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu ni mwema. Hebu mpigie Bwana shangwe na vigelegele. Nikaribishe praise team. Karibishe praise team. Unaweza ukasimama kwa miguu yako miwili. Ninatamani tuimbe ile jina lako lina nguvu. Jina lako. Hebu simama kwa miguu yako miwili. Simama kwa miguu yako miwili. Wewe ulivyo hivyo ni kwa sababu ya wema wa Mungu. Mwazimishe Bwana kwa mikono yako. Hebu unaweza ukapandisha mikono yako juu namna hii. Weka mikono yako juu, na kuna watu wanataka kuhudumiwa hapa na Bwana. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Ewe Yesu, jina lako lina nguvu. Nisikia washarika tukiimba jina lako lina nguvu. Mwambie tena Bwana, jina lako.
Jina lako lina nguvu.
Bado sijasikia washarika mkimaanisha jina.
Ewe Yesu, jina lako.
Unaimba hivyo huku na tafakari juu ya matendo Mungu alikutendea. Mwazimishe Bwana, tamka tena. Jina lako, ewe Yesu, jina lina nguvu. Tuunganike na praise team. Jina lako, jina lako lina nguvu. Jina lako Bwana, jina lako
lina nguvu.
Ewe Yesu,
Ewe Yesu, jina lina nguvu.
jina lako
Mwambie tena Yesu, jina lako, jina lako lina nguvu. Oh, jina lako, jina lako lina nguvu. Ewe Yesu,
Ewe Yesu, jina lako Lina nguvu.
lina nguvu. Jina lako,
Jina lako lina nguvu.
Yesu, Jina lako Bwana
Jina lako lina nguvu.
Oh, oh, ewe Yesu,
Ewe Yesu,
ewe Yesu, ewe Yesu, ewe Yesu, jina lako, jina, eh, eh, eh,
lina nguvu.
Eh, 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 jina lako,
Jina lako lina nguvu.
oh, oh.